السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tunaendelea na risala hii sharh ya Sheikh Al-Fawzan Sabilur Rashad, sharh ya تطهير الإعتقاد عن أدران الإلحاد. قوله ولا يتوصلون إليه بالشفعاء، hawamfikii Allah kwa wenye kuomba shafaa, kama yafalu almushrikun, kama wanavyofanya hivyo washirikina. Wala yatawassaluna ilayhi bishufaa, ahlusunna hawamfikii Allah kwa kuweka waombezi shafaa, kama yafalu almushrikun, kama wanavyofanya washirikina kuomba watu alafu hao watu ndio wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna. Washirikina wanaabudu badali ya Allah vitu ambavyo haviwadhuru wala haviwaletei manufaa, na wanasema hawa ni waombezi wetu wa shafaa. Hawa ni washirikina anaowaelezea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema wayabuduna min duni llah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna, wanaabudu badali ya Allah vitu ambavyo haviwadhuru wala haviwaletei manufaa, na wanasema hawa ni waombezi wetu shafaa. Hii Allah anawaelezea washirikina wa zamani. Waqala ta'ala ala lillahi ad-dinul khalis walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Fahamuni, dini ni ya Allah, dini safi. Dini safi ni ya Allah, anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa, wale waliofanya wapenzi badali ya Allah, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, wanasema hatuwaabudu hao isipokuwa watukurubishe sisi kwa Allah kutukurubisha. Hatuwaabudu isipokuwa tunaomba liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ili watuweke karibu kwa Allah kutuweka karibu. Huku ndio kuabudu, huku ndio kufanya shufaa min dunillah, vitu ambavyo havidhuru viumbe wenzao, wanawaomba viumbe wenzao badala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Hili ndilo lilokuwa wakifanya washirikina wa zamani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha umma huu wa Muhammad sallam, tusije tukawa washirikina kufanya shufaa, kufanya waombezi watupelekee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fahadhihi hujjatuhum, hii ndiyo hoja yao kwamba wao watatuweka karibu kwa Allah. Yaquluna na'lamu annahum la yakhluqun wala yarzuqun wala yudabbiruna shay'an min al-kawn. Wanasema washirikina hao, sisi tunajua kwamba hawa hawaumbi wala hawatoi riziki wala hawafanyi lolote hapa duniani. Walakinnahum rijalun salihun, lakini wao ni watu wema. Wa nahnu nuridu minhum an yuqarribuna ila Allah, sisi tunataka kwao watuweke karibu kwa Allah. Haya ndiyo madai yao. Mithla ma yahsulu inda muluki dunya, kama mambo yanayopatikana kwa wafalme wa duniani. Hinama yutawassalu ilayhim biwuzaraihim liqadai hawaiji almuhtajin, wakati wanapokurubishwa kwao kwa mawaziri wao kwa ajili ya kukidhi haja za wahitaji. Watu wanapitia kwa mawaziri, mwisho wanafikia kwa rais. Sasa haya ni mambo ya viumbe. Allah hayuko hivyo. Allah mtu anamuomba moja kwa moja peke yake, anakaa na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba kuna mashufaa anawafuata watu, watu wamuombee shafaa kwa Allah. Mithla ma yahsulu inda muluki dunya hinama yutawassalu ilayhim biwuzaraihim Liqadai hawaiji lmuhtajin, mfano wanaopatikana kwa wafalme wa duniani wakati ambapo yutawassalu ilaihim, panafanyiwa wasila kwao, biwuzaraihim, kwa mawaziri wao, liqadai hawaiji lmuhtajin, kwa ajili ya kutekeleza haja za wahitaji. Yaqisuna Allah ala khalqihi, wanamkisia Allah kwa viumbe vyake, na hili ni kosa. Yaqisuna Allah ala khalqihi, wanamkisia Allah kwa viumbe vyake, kwamba kama tunavyofanya kwa wafalme wa humu duniani maraisi, pia tufanye kwa Allah. Sivyo hivyo, taala Allahu an dhalik uluwan kabira, Allah ametukuka na hilo kutukuka kukubwa. Kwa hiyo Allah kila mmoja anatakiwa amuombe Allah moja kwa moja. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, mpaka mwisho wa aya. Kwa kila mmoja anatakiwa amuombe Allah moja kwa moja, asifanye shufaa na uzara kama wanavyokuwa wafalme wa duniani. Wa qawluhu ta'ala man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa biidhni, nani ambaye anaomba shafaa kwa Allah isipokuwa kwa idhni yake. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa biidhni. Qala hadha istifhamu linnafi. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah yaqulu hadha istifhamu linnafi, hii ni istifhamu ya kukanusha. Fala ahada yashfa'u 'inda Allahi illa biidhnihi, hakuna yoyote anayeweza kuomba shafaa kwa Allah isipokuwa kwa idhini yake Allah mwenyewe. Fashafaatu lillah, shafaa ni ya Allah. Qala ta'ala qul lillahi shafaatu jamia, waambie shafaa zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayutlabu min Allahi an yushaffi'a fihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, anaombwa Allah aombe shafaa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, aombe shafaa kwa Allah. Au an yushaffi'a fihi ibaduhu salihin, au ibadahu salihin, au an yushaffi'a fihi ibadahu salihin, au awakubalie shafaa waja wake wema. Waja wake wema ndio waombe shafaa kwa Allah, lakini sio mtu yoyote kwamba umjalie kwamba huyu akuombee shafaa kwa Allah. Shafaa ni ya Allah yote. Fayutlabu min Allahi an yushaffi'a fihi ar-rasul sallam, anatakiwa Allah amkubalie shafaa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, au amkubalie awakubalie kuomba shafaa waja wake wema, ndio waombe shafaa kwa Allah. Walishafaati shartani, shafaa ina masharti mawili. Al-awwalu an takuna biidhnillah, hii kuomba shafaa masharti yake ni mawili. Sharti ya kwanza ni kuwa shafaa ni kwa idhni ya Allah, Allah mwenyewe aidhinishe mtu aombe shafaa kwake. Hiyo ndio sharti ya kwanza ya shafaa. Athani an takuna fi ahli tauhid alladhina hasala alaihim ba'dhu dhunub, ni kuwa hii shafaa ni kwa watu wa tauhidi ambao yamepatikana kwao baadhi ya madhambi, ni watu muwahidun, wanampwekesha Allah, si washirikina. Hawa ndio wanastahiki kuombewa shafaa ambao wana baadhi ya madhambi. Haya ni masharti mawili ya shafaa. An takuna biidhnillah, iwe shafaa hiyo ni kwa idhni ya Allah, Allah mwenyewe atoe idhni. Pili, an takuna fi ahli tauhid, iwe shafaa ni kwa watu wa tauhid, alladhina hasala alaihim ba'dhu dhunub, ambao yamepatikana kwao baadhi ya madhambi. Fallahu jalla fi ulah yaqbalu fihim ash-shafa'ata fi dunya wal akhirah bihadhaini ash-shartaini, Allah anakubali kwa viumbe vyake shafaa duniani na akhira kwa masharti haya mawili. Allah anakubali shafaa kwa viumbe vyake kwa masharti yake mawili haya, kwamba atoe idhni mwenyewe, halafu iwe shafaa wanaombewa watu wa tauhidi, sio washirikina. Qala ta'ala wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Malaika wangapi mbinguni, la tughni shafa'atuhum shay'a, shafaa yao haitoshelezi lolote, Isipokuwa baada ya kutoa idhni Allah kwa anayemtaka na kumridhia. Wa kam min malakin fi samawat la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Hii ni dalili ya sharti ya kwanza, an takuna biidhnillah, iwe hiyo shafaa ni kwa idhni ya Allah. Idhan wa kam min malakin fi samawat la tughni shafa'atuhum illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sasa hao man yasha'u wa yarda ndio hao ahlu tauhid. Aya imekusanya masharti mawili ya shafaa. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, dhakara Allahu ash-shartayn fi hadhihi al-aya. Allah ametaja masharti mawili katika aya hii, haithu ya'dhana Allahu liman yasha'u bishafa'a wa yarda 'anil mashfu'i fihi, wakati amemuidhinisha anayemtaka kuomba shafaa na kumridhia huyo anayeombewa shafaa. Wa yarda 'anil mashfu'i fihi, na kumridhia huyo anayeombewa shafaa ambao ni min ahli tauhid alladhina hasala alayhim ba'dhu dhunub. Amma almushriku au alkafiru fala yaqbalu Allahu fihim shafaa, ama mshirikina au kafiri Allah hawakubali shafaa hawa kabisa. Qala ta'ala fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitawafaa shafaa ya wenye kuomba shafaa hawa washirikina makafiri. Hata watu wakiombea shafaa haitafaa lolote, kwa sababu ni washirikina na ni makafiri. Waqala ta'ala ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta' innama ash-shafa'atu fi ahli at-tauhid. Ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, hawana madhalim mpenzi wala shafii mwenye kuomba shafaa atakayekubaliwa shafaa yake. Hawa ndio makafiri, hawa ndio washirikina ambao haitakubaliwa shafaa ya hao. Ma lidhalimina min hamimin wala shafi'i yuta. Qala Sheikh Al-Fawzan innama ash-shafa'atu fi ahli at-tauhid, shafaa ni kwa watu wa tauhidi, wale wasiofanya ushirikina wala wasiokuwa makafiri. Shafaa ni yao, wao wanaombewa shafaa ndio kwa sababu ni watu wa tauhid, hawajafanya ushirikina wala hawaja kufuru. Wa qawluhu ta'ala hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, huku ni kuumba kwa Allah, nionesheni wameumba nini wasiokuwa Allah. Madha khalaqa alladhina min duni, nini walivyoumba wale ambao si Allah, wameumba nini mpaka mkawaabudu mpaka mkawaomba. Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Fallahu lamma dhakara makhluqatihi, Allah alipotaja viumbe vyake, qala hadha khalqullah as-samawat wal ardu wal jibalu wal biharu wal adamiyun wad-dawabu wa kullu shay. Hii ndiyo kuumba kwa Allah. Allah ameumba mbingu, ardhi, majabali, bahari, wanadamu, wanyama na kila kitu amekiumba Allah. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, nionesheni hivyo mnavyoviabudu badala ya Allah vimeumba nini? Hal khalaqu jabalan, je wameumba jabali? Hal khalaqu shajaran, je wameumba miti? Abadan, hawajaumba chochote. Kwa hiyo hawastahiki kuabudiwa. Fahum makhluqun, wao wameumbwa kama nyinyi. Mtaabudu vipi vitu hivyo wakati vimeumbwa kama nyinyi? Havijaumba chochote wala havina uwezo huo. Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Qala wa hadha tahaddin min Allah azza wa jalla, hii ni tahaddi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba hakuna yoyote anayeweza kuumba. Hadha tahaddin min Allah azza wa jalla. Tahaddi si kwa Kiswahili ni nini? Changamoto. Ha? Pengine labda ndio changamoto. Hii ni changamoto wanapewa wale wanaoabudu asiyekuwa Allah, kwamba hivyo mnavyoviabudu visivyokuwa Allah vimeumba kitu gani? Mbona havijaumba hata nzi?
Kwa hiyo havistahiki kuabudiwa, msiviabudu wala msiviombe vitu hivyo. Fayaqulu aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati, nionesheni vimeumba nini katika ardhi au vina ushirikiano na Allah huko mbinguni? Pia havina ushirikiano wote na Allah. Ma lahum shirkun fil khalqi, hawana ushirikiano wote katika kuumba. Fallahu au falkhaliqu huwa Allahu wahdahu, muumbaji ni Allah peke yake. Wa huwa alladhi yajibu an yu'bada wahdahu, yeye ndiye ambaye ni lazima kumwabudu peke yake, la sharika lah. Hakuna masanamu, hakuna maiti, hakuna makaburi yanayoumba, hakuna chochote, ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu rabban wa ma'buda, nakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, yeye ndiye mola na mwenye kuabudiwa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nakiri kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Alladhi amarahu an yaqul, mtume ambaye Allah ameamrisha aseme hivi, qul la amliku li nafsi dharran wala naf'an, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma shaa Allah, waambie mimi siimiliki nafsi yangu manufaa wala siwezi kuizuilia madhara isipokuwa anavyotaka Allah. Wakafa billahi shahida, anachosha Allah kuwa ni shahidi. Sallallahu alayhi wa ala alihi tabi'ina lahu fi salamati min aluyub wa tathhiri alqulubi an i'tiqadi kulli shay'in yashub. Sala na salamu zimshukie Allah, zimshukie Mtume sallam na jamaa zake wenye kumfuata, fi salamati min aluyub, katika kusalimika na aibu na kuzitakasa nyoyo na itikadi ya kila jambo linalochanganya na tauhid, linalochanganywa na tauhid, kuzitaharisha nyoyo ani i'tiqadi kulli shay'in yashub, na kuitakidi kuzitakasha nyoyo hizo na itikadi ya kila kitu ambacho kinachanganywa na tauhid. Qawluhu la sharika lahu rabban wa ma'budan, hadha fihi tauhidur rububiyyah wa tauhidul uluhiyya. Hapa pana tauhidur rububiyya na tauhidul uluhiyya. Amara Allahu nabiyahu an yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha mtume wake aseme, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma shaa Allah, waambie siimiliki nafsi yangu manufaa, nafsi yangu haiwezi ikanipa manufaa, wala dharran, wala kuizuilia madhara, illa ma shaa Allah, isipokuwa alivyotaka Allah. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani yasu, ningekuwa najua ghaib ningekithirisha kheri na isingenipata uovu wowote, lakini sijui siri za Allah. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani yasu, lau ningekuwa najua siri za Allah basi ningekithirisha kheri na usingenipata uovu wowote. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sikuwa mimi isipokuwa ni mkhofishaji na ni mwenye kuleta habari za furaha kwa watu wenye kuamini. Mtume sallam anaambiwa na Allah awafahamishe umati wake kwamba yeye hajui siri za Allah. Wale masufi wanaodai kwamba mtume anajua ghaib, mtume anajua siri za Allah, hapana, mtume hajui siri za Allah. Mtume amefahamishwa baadhi ya siri za Allah kama yatakayotokea siku ya Kiyama. Mtume ametufahamisha vitisho vya siku ya Kiyama. Mtume baada ya kufahamishwa na Allah anatufahamisha sisi ili tufanye mema, mambo mema ambayo yatatufaa siku ya Kiyama. Lakini si kwamba mtume anajua ghaib, siri za Allah, mtume hajui hayo. Qala falladhina yaqulun inna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam yaf'alu kulla shay'in, wale wanaosema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya kila jambo, wa annahu yu'ti, na kwamba yeye mtume anatoa, wa annahu tutlabu minhu alhawaiju, Na kwamba mahitaji yanatakiwa kwa mtume. Wayarfauna aswatahum biddua, wanainua sauti zao kwa kumwomba mtume, ya Rasulallah, ya Rasulallah. Wale wanaosema hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala amara Allahu rasula an yaqula lahum, Allah akamwamrisha mtume wake awaambie hao wanaomuomba mtume, awaambie qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, waambie mimi siimiliki nafsi yangu madhara, kwa nafsi na manufaa, kwa nafsi yangu inipe manufaa au nafsi yangu inizuilie madhara, sio mimi. Qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, mimi sikumilikini nyinyi madhara wala kuwaletea manufaa rashada. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad walan ajida min dunihi multahada illa balaghan min Allahi wa risalatihi, mimi siwezi kuinusuru. Lan yujirani min Allahi ahad, hakuna yoyote anayeweza kuninusuru badali ya Allah. Walan ajida min dunihi multahada, wala siwezi kupata badali yake mategemeo, illa balaghan min Allahi wa risalatihi, isipokuwa mimi ni mfikisho, mimi nafikisha ujumbe wa Allah. Balaghan min Allahi, nafikisha kutoka kwa Allah, wa risalatihi, na ujumbe wake. Mimi nafikisha ujumbe tu, mimi ni mfikishaji, si kwamba mimi naleta manufaa nazuia madhara, sina uwezo huo. Wa hadha huwa alladhi yamlikuhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hili ndio analomiliki mtume. Albalaghu alladhi auhahu Allahu ilayhi, ufikisho ambao Allah amempa wahi, ndio anaofikisha Allah mtume. Mtume ni mfikishaji, sio mletaji manufaa wala mzuiaji madhara, yeye ni mfikishaji. Amma at-tasarrufu fil kaun fahadha ila Allah azza wa jalla la yusharikuhu fihi ahadun la rusulu wala almalaika wala ghayruhum. Ama mambo yote ya kufanyia hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni kwa Allah azza wa jalla, hashirikiani na yoyote katika mambo hayo, la rusulu, si mitume, wala almalaika, wala malaika, wala ghairuhum, wala ghairuhum, wala wasiokuwa hao. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayeleta madhara, ndiye anayezuia madhara, ndiye anayeleta manufaa, si mtume wala si malaika wala si yoyote. Kwa hiyo haifai mtu kumuomba mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha kumuomba Hussein au Mashia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akamuomba mtume sasa hivi ni mshirikina. Je, Mashia wanaomuomba Hussein, ya Hussein ya Hussein, wako Maka hao, eh? Hao wako Maka Mashia hao, na maandamano wanamuomba Hussein, si ni ushirikina huo? Ikiwa kumuomba mtume ya Rasulullah, wamuomba mtume sasa hivi ni ushirikina, je, kumuomba Hussein? Kwa hiyo anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah, muumbaji wa kila kitu. Qauluhu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, fannabiyu sallallahu alayhi wasallam abdun wa rasulun wa laysa rabban wala ilaha. Mtume sallam ni mja wa Allah na ni mtume wake, si rabbu wala si ilah. Qauluhu wa tathhiri alqulubi an i'tiqadi kulli shay'in yashub, ay tathhira li'tiqadi, kusafisha itikadi zetu, kusafisha itikadi. Wa hadha madhmunu alunwan, hii ndio madhumuni ya unwani ya kitabu hiki. Hii ndio madhumuni ya unwani na jina la kitabu hiki. Qala wassalatu ala rasuli sallam maanaha talabu thanai min Allahi alayhi. As-salatu ala rasuli maana yake ni kutaka sifa kwa Allah, amsifu mtume wake. As-salatu ala rasuli maanaha talabu thanai min Allahi alayhi, ni kumwomba Allah amsifu mtume wake sallam kwa malaika wake. Thumma min ba'di rasuli yusalla ala ashabihi au yusalli ala ashabihi, kisha baada ya mtume Allah awasifu masahaba wake. Wayud'a lahum bisalati alayhim ba'da rasuli sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanaombewa wasifiwe na Allah baada ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa ba'd Fahadha tathiru li'tiqadi an adrani al-ilhad wajaba alayya ta'lifuhu wa tasnifuhu wa ta'ayyana alayya tarsifuhu lima ra'aytuhu wa 'alimtuhu yaqinan min umumi ittikhadhi al-ibadi al-andada fi al-amsar wal-qura wa jami'i al-bilad min al-Yaman wash-Sham wa Najd wa Tihama wa jami'i diyari al-Islam. Hii ndiyo tathiru li'tiqadi an adrani al-ilhad, kusafisha itikadi na uchafu wa kufur, uchafu wa upotofu. Hadha unwanu alkitab kama dhakarna anifa, hili ndiyo jina na unwani ya kitabu hiki kama tulivyotaja hivi punde. Qauluhu wajaba alayya taalifu, ni lazima kwangu kutunga kitabu hiki. Faqad i'tabara almuallif almusannif rahimahullah anna hadha wajibun alayhi, musannif wa kitabu hiki amezingatia rahimahullah kwamba hili jambo ni lazima kwake kutunga kitabu hiki. Wa hadha wajibu ulamai jamia, na huu ni wajibu wa maulama wote, annahum yubayinuna lilnasi alhaqa wala yaktumunahu. Wajibu wa maulama wote ni kwamba wao wabainishe kwa watu haki na wasiifiche haki, wayuwadhihunahu lahum, waiweke wazi haki kwa watu, watu wajue haki, watu wajue batil, ili wajikinge na batil, wajiepushe na batil, wafuate haki. Ni wajibu wa maulama jambo hili la kuwabainishia watu haki ili waifuate, wasiifiche haki na kuiweka wazi haki, pia kuielezea batil ili watu wajitenge na batil. Qawluhu lima ra'aytuhu wa alimtuhu yaqinan min umumi ittikhadhi al-ibadi al-andada, kwa nilivyoona. Sheikh anasema kwa nilivyoona na nikajua kwa uhakika, min umumi ittikhadhi al-ibadi al-andada, wa kuenea kwa watu kufanya washirika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wanamfanyia Allah washirika. Min umumi ittikhadhi al-andada, min umumi ittikhadhi al-ibadi al-andada, kuenea kwa watu kufanya washirika, kumfanyia Allah washirika. Hadha huwa sababu fi taalifihi hadhihi risala, hii ndiyo sababu ya kutunga muallif risala hii. Wa huwa ma raahu minan nasi biainihi minashirki, ni alivyoona kwa watu mwenyewe, alivyoona kwa macho yake ushirikina wanaofanya watu. Mimman yantasibuna ila alislam walaysu min almushrikina bil asli, wale wanaojinasibisha kwenye Uislamu na si washirikina wa asili, ni Waislamu lakini wanafanya ushirikina. Ndipo akaona atunge kitabu hiki ili watu waelewe ushirikina wanaofanya baadhi ya Waislamu. Mimman yantasibuna ila alislam walaysu min almushrikina bil asli, katika wale wanaojinasibisha kwenye Uislamu na si washirikina kwa asli yao. Waqad raa minhum shirka, Ashekh aliona kwao ushirikina. Wahum yantasibuna lilislam, na wao wanajinasibisha kwenye Uislamu. Wayaquluna la ilaha illa Allah, wanasema la ilaha illa Allah, lakini wanafanya ushirikina. Hii la ilaha illa Allah haitawafaa lolote kwa sababu wanafanya ushirikina. Qala minhu ma shahadahu biainihi, kuna katika ushirikina ambao Ashekh aliuona kwa macho yake. Wa minhu ma balaghahu au ma balaghahu ani thiqati fi ghairi biladihi min biladi lislam, katika ushirikina kuna ambao ulimfikia kutokana na watu waaminifu waliomuelezea, fi ghairi biladihi, katika isiyo kwa nchi yake, min biladi lislam, lakini katika nchi za Uislamu. Mimma yaqau fiha min ashirk, katika mambo yanayotokea katika nchi hizo katika ushirikina. Ushirikina upo unatokea kwa baadhi ya Waislamu, watu wanajinasibisha kwenye Uislamu lakini hawajijui wanaoyafanya, kumbe wanafanya ushirikina wa kuwatoa kwenye Uislamu. Kwa lazima watu wajue ushirikina huo ili watu wajiepushe na ushirikina, wafanye tauhid. Falidhalika qama bitalifi hadhihi risala nushan lilibad wa tawdihan lilhaqi wa raddan lilbatil.
Kwa hiyo ndipo akasimama kwa kutunga risala hii kwa kuwapa nasaha watu na kuwabainishia, kuwaelezea haki, waraddan lilbatil, na kwa ajili ya kuirudi batil. Wa hadha wajibu alalim, huu ni wajibu wa mwana wa chuoni. Huu ndio wajibu wa kila mwana wa chuoni, awabainishie watu tauhid, awabainishie watu haki, na pia awabainishie shirki na wajiepushe na ushirikina. Qala mal faida min alalimi alladhi yaskutu, kuna faida gani kwa mwana wa chuoni anayenyamaza? Ni mwana wa chuoni amesoma anajua, lakini kimya, habainishi haki, haweki wazi haki. Hakuna faida kwa mwana wa chuoni huyo. Wujuduhu kaadamihi, kuwepo kwake ni kama kutokuwepo kwake. Mwana wa chuoni huyo ambaye ananyamazia haki, ananyamazia batil, hawabainishi watu. Wujuduhu kaadamihi, kuwepo kwake ni kama kutokuwepo kwake, hakuna maana. Qala wujuduhu mithla alkitabi alladhi ala rafi, kuwepo kwake ni kama vitabu vilivyo juu ya rufufu zile. La yustafadu minhu shay'un illa idha stu'mila, hakipatii faida kitu chochote isipokuwa kikitumiwa kitabu hicho. Vitabu ukiviweka tu kwenye maktaba havina faida mpaka uvisome ndio upate faida. Ndio huyo mwana wa chuoni ambaye ananyamaza, haelezei haki wala batil, watu wakajiepusha na batil. Falalimu hadhihi wadhifatuhu, mwana wa chuoni hii ndiyo kazi yake. Amesoma akajua ili awabainishie watu, sio amesoma ajue alafu basi kimya tu. Falalimu hadhihi wadhifatuhu, mwana wa chuoni hii ndiyo kazi yake ya kuwabainishia watu haki wafuate na kuwabainishia batil wajiepushe na batil. Wal ulama warathatul anbiya, maulama ni mawarithi wa mitume. Mtume amewasifu maulama kwamba innamal ulama warathatul anbiya, maulama ni mawarithi wa mitume. Mitume walikuwa wakibainisha haki, wakifanya da'wa. Wama wadhifatul anbiya, nini wadhifa wa mitume? Wadhifatul anbiya ad-da'watu ila Allah, ni ulinganizi kwa Allah, wa nashru tauhid, na kueneza tauhid, wanahyu ani shirki, kukataza ushirikina. Huu ndio wadhifa wa mitume waliokuwa nao, na maulama wanatakiwa pia wawe na wadhifa huo, na ndio wadhifa wao. Ndio maana mtume amewasifu akasema innamal ulama warathatul anbiya. Kwa hiyo maulama wanatakiwa watunge vitabu tufaidike, wafanye dawa tufaidike, ndivyo wanavyotakiwa maulama. Qauluhu lima raaituhu wa alimtuhu yaqinan, kwa niliyoyaona na nikayajua kwa uhakika. Faqad raahu biainihi wa shahadahu, almuallif ameona mwenyewe na akashuhudia ushirikina unaofanywa. Au wasalahu khabarun min ghairi biladihi, au ilimfikia habari kwa isiyo kwa nchi yake. Min wuqu'i shirki al-akbari almunafi litauhid, amepata habari za kutokea ushirikina mkubwa, ushirikina unaopinga tauhid. Balaghahu hadha wala yazalu waqi'an wa mawjudan wa mustamirran, imemfikia hilo na bado lipo hilo na linaendelea jambo hilo la ushirikina kwa baadhi ya watu. Walakin ma hadha la naiasu wala nastaslimu bal yajibu alaina an naquma bima nastati'u. Asema pamoja na haya tusikate tamaa, tusijisalimishe kwamba maadamu watu wafanye ushirikina basi tunyamaze tu, tusiambiane. Bali yajibu alaina an naquma bima nastati, ni lazima tusimame vyovyote tunavyoweza, min muqawamati hadha shirki wa hadha albatil, kuzuia ushirikina huu na batili hii, tutoe kila tunachoweza, tujitolee muhanga kwa ajili ya kuamrisha tauhid na kukataza ushirikina. Ushirikina upo, si kama wao wanasema hakuna ushirikina sasa hivi. Na hawa wanaofanya ushirikina sio hao, mashia wanafanya ushirikina, baadhi ya watu wasiokuwa wanafanya ushirikina kwenda kuomba makaburini ni ushirikina. Kwa nini mwasema hakuna ushirikina sasa hivi? Qala amma annana nahuthu an-nasa ala al-ibada wa ala as-sidqi ila akhirih wala natakallamu wala nadhkuru at-tauhid fahadha khilafu da'wati ar-rusul.
Ama sisi tuwahimize watu kufanya ibada, kusema ukweli mpaka mwisho wake, lakini hatusemi wala hatutaji tauhid. Hii ni kinyume cha dawa ya mitume. Huwezi kwamba dai wewe wafanya dawa lakini huamrishi tauhid wala hukatazi ushirikina, wewe waamrisha watu imani, imani, ibada, sala, sivyo? Farusulu awwala ma yabdauna bitauhid, mitume jambo la kwanza wanaolianza ni tauhid, kuamrisha watu tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, tauhid, wajtanibu at-taghut, kukataza ushirikina. Thumma ba'da dhalik idha taqarrara at-tauhid wadhahu baqiyata ahkami ash-sharia. Baada ya hapo tauhidi inapothubutu kwa watu wakajua tauhid, hapo sasa wanaelezewa na kubainishwa hukumu zilizobaki za sheria. Lakini jambo la kwanza la da'wa ni tauhid. Amma duna an yaquma at-tauhid fala faidata fil a'mal wala fil aqwal biduni al-aqidati sahiha. Ama bila kusimama jambo la tauhid hakuna faida ya amali nyingine wala hakuna faida ya kusema bila ya aqida sahiha, liannaha hiya al-asasu, sababu itikadi sahihi ndiyo msingi, itikadi sahihi ndiyo msingi. Kwa hiyo watu waamrishwa watu kuswali, kufunga, lakini hawaamrishi tauhid, hao si maduati, hao sio maduati wa haki. Ndio jamaatu tablighi walivyo, Wanaamrisha imani tu, imani hiyo, imani yenyewe wao hawaijui. Ukiwaambia hiyo taarifa ya imani ni nini, hajui. Sasa waamrisha imani tu, haamrishi tauhid na kukataza ushirikina, kukataza bid'a. Qala wala yasa'u al-alima sukutu, haijuzu kunyamaza kwa mwana wa chuoni. Wala yasa'u al-alima sukutu idha raa au balaghahu ma alayhi an-nasu, akiona au yakimfikia walionayo watu minashirki, ambayo ushirikina. Mwanachuoni hataki kunyamaza. Idha raa au balaghahu ma alayhi nnasu minashirki walan tabraa dhimmatuhu, dhima lake halijatakata. Wasayasaluhu Allahu yawma alqiyama an dhalik, Allah atamuuliza siku ya kiyama na kunyamaza huko aliko nako. Mwanachuoni akinyamaza, Allah atakwenda kumuuliza siku ya kiyama, wewe umesoma ukajua, mbona ulinyamaza? Mbona hukuamrisha watu tauhid na kukataza ushirikina? Walan tabraa dhimmatuhu wasayasaluhu Allahu yawma alqiyama an dhalik, Allah atamuuliza siku ya kiyama na kunyamaza huko aliko nako bila kufanya da'wa ya tauhid.
نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.